Wanafunzi wapatao 85 wa rika tofauti kutoka shule mbili ya sekondari Kaloleni Islamic na shule ya msingi Al Huda zilizopo kata ya Kaloleni mkoani Kilimanjaro wamenusurika kwenye ajali ya moto leo Agosti 26, 2020 ulioteketeza mabweni matatu. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa shule hiyo Hussein Shaban amesema moto huo ulizuka kuanzia majira ya saa 12 kasoro dakika 20 alfajiri wakati wanafunzi wakinywa chai, ambapo amesema moto huo umeteketeza kila kitu vikiwemo vitanda, magodoro na nguo za wanafunzi hao.
Mwalimu Hussein Shaban Rais ni mkuu wa shule Kaloleni Islamic Seminari ambako tukio la moto limejitokeza. Tukio limetokea saa 12 kasoro dakika 20 wakati watoto wameshatoka mabwenini wamekwenda kunywa chai, kwa hiyo walikuwa bwaloni. Kilichoonekana kwa watoto ni ule moshi. Sasa nini kimesababisha hatujui, lakini kimsingi mabweni matatu yameungua. Katika mabweni hayo watoto wanaoishi huko ni watoto 85. Katika watoto 85 wako mchanganyiko. Kuna kidato primary school watoto 39 na secondary school watoto 46. Kwa hiyo hao ndio walioathirika na moto huo, umeunguza kila kitu: vitanda, magodoro, shuka zao, hata nguo zao. Kwa sababu gani? Jinsi alivyovaa akiwa kunywa chai, jinsi alivyo ndio yuko hivyo. Kwa hiyo hakuna walichoweza kunusuru chochote, vitu vyote vimeungua. Hatujajua mpaka sasa, lakini tunamshukuru mkuu wa mkoa ambaye ameshaunda tume inafanya uchunguzi ili kujua chanzo chake ni nini. Kwa hiyo taarifa ya ile itakuwa ndio taarifa rasmi. Tuna mabweni mengine kama mnavyoona, tuna bweni hapa, tuna bweni liko kule. Mabweni mengine hayakuungua. Hayo yaliyoungua sio kwamba ni mwisho wa mabweni, ni sehemu ya mabweni. Kwa hiyo hao wengine tutawahifadhi katika mabweni yaliyopo, tutawahifadhi huko wakati mabweni yao yanafanyiwa utaratibu wa kukarabatiwa. Uongozi wa mkoa umeahidi kusaidia kufanya ukarabati, huduma ziendelee.
Mimi kwa majina natambulika kama Mkaguzi Abraham Tezidio kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Kilimanjaro. Sisi tumepokea taarifa majira ya saa 12 na dakika kama 53 asubuhi ya leo kwamba kuna tukio la moto katika shule hii ya sekondari ya Kaloleni, na simu ilipigwa kituoni na msamaria mwema tu ambaye hakuweza kujitambulisha kutokana na haraka ya tukio. Sasa tumefika kwenye tukio, inaonekana moto ulikuwa umeshaanza kama dakika 20 kabla. Tumefika kwenye eneo la tukio, ni kweli tumekuta moto tayari upo na unasambaa kwa kasi kutokana na upepo na moto umeathiri eneo la mabweni ya wanafunzi wa kike. Mabweni hayo ni yako katika mkondo mmoja kwa maana ya stream, na yameunganika mabweni kama matatu ya wanafunzi wa sekondari mawili na moja wanafunzi wa shule ya msingi ya Kaloleni hapa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba hakujawa na madhara yote ya mtu. Tulifika tukaweza kudhibiti usiendelee kusambaa kutokana na hali ya upepo iliyokuwepo. Na basi kwa upande mwingine wa jengo ambalo lilikuwa limeunganika na mkondo wa hayo mabweni, wenyewe moto uliweza kudhibitiwa au kuweza kusambaa kuelekea huko. Kwa madhara yametokea katika mabweni matatu ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Kaloleni. Kuna baadhi ya vitu vichache ambavyo vimeweza kutolewa kama magodoro baadhi machache na vitu vingine vitabu na madaftari mbalimbali ambayo yalikuwa yako kwenye jengo jingine ambalo linapakana na hayo mabweni. Ila kutoka kwenye yale mabweni hapana, havijaweza kuokolewa. Moto ulikuwa mkubwa na kutokana na hali ya upepo hata usambaaji wake ulikuwa ni wa kasi pia. Chanzo bado hatujaweza kukibaini kutokana na uharibifu ni mkubwa. Kutokea uharibifu mkubwa kutokana na joto pia lilikuwa ni kali. Kwa hiyo bado ndio maana bado tupo hapa tunawasubiri pia na wenzetu wa TANESCO, kwa pamoja tutashirikiana nao ili kuangalia kama kulikuwa na hitilafu yoyote kwenye miundombinu ya umeme na au chochote kingine kupitia mahojiano na watu mbalimbali. Tukishakamilisha ndio tutaweza kubaini chanzo ni nini. Sasa hivi tuko hapa, tuko mimi pamoja na wenzangu kutoka polisi, jeshi la polisi na kutoka afisa elimu kata. Tunamsubiri mtaalamu pia kutoka TANESCO ambao kwa pamoja ndio tutaweza kufanya tathmini na kutoka na taarifa ya nini hasa ambacho kimeweza kupelekea tukio hili.
Wito wangu kwa wananchi ni kuendelea kuchukua tahadhari katika maeneo yote, sio tu. Kwa hiyo wito wangu wananchi wao wanatoa taarifa kwa wakati, lakini kuendelea kuchukua tahadhari kwa matumizi yote yanayohusiana na umeme na matumizi yote yanaweza kupelekea kutokea kwa ajali.
Usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo chini, ambapo hapo ndipo utakuwa umesubscribe YouTube channel yetu, ambapo kila tunapokuwa tunaweka taarifa kwenye YouTube channel yetu, basi wewe unakuwa ni wa kwanza kuiona.